Wasikilizaji wako na kuanzia leo mimi nafikiri pale kwenye kushare na kwenye kucomment kwenye page yako watakwenda kucomment, kukupa support, kukubalia kwamba Simba ni klabu bora zaidi kuliko ni klabu nyingine yote Afrika Mashariki na ya Kati. Nikushukuru hilo, tuendelee na mambo mengine
Sawa, lakini pia tunakubaliana kwamba Simba sio klabu kubwa barani Afrika.
kwa kutaka wewe, lakini Kafu anajua hilo.
Kwa madai ya CAF.
Kafu anajua hilo.
CAF wanajua Simba ni klabu bora barani Afrika. Bana Kisugu, turuke hadi Mauritania. Wananchi wako kule Mauritania. Mara ya kwanza wamecheza hapa ukasema Yanga atapoteza dhidi ya Mazembe, wamekumbua, wamepata alama 3 dhidi ya Mazembe, lakini pia wanaenda kucheza dhidi ya Al Hilal. Wanaenda kufanya mnaamini hakiwezekani, wao wanaamini kinawezekana, wanaenda kuchukua alama 3 mbele ya Ibenge. Kwako unaiona namna ambavyo Yanga anaenda kuchukua alama?
Kwanza futa kauli ya kusema kwamba umeniumbua.
Yes, tulifanya
Nilichozungumza, dhamira na focus yangu ilikwenda kwenye mpira. Lakini nilichokiona sio mpira, nimeona mazingaombwe. Na ndio maana leo hii mwandishi wewe una ushahidi na unajua, katika watu wanajua wewe unajua. Mazembe amekaa siku 4 hapa anafadhiliwa na uwanja alipewa na TRA. Wewe unajua hilo. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans na Yanga hakuwa mpira, kulikuwa na mazingaombwe.
ya nini sasa?
Ndio yale ambayo uwanjani tuliyoyaona. Kwani wewe zamani hujawahi kuona mtu anameza sindano anatoka na ndazi, hujawahi kuona?
Kwa Yanga kufunga Mazembe ni mazingaombwe.
Kwa hiyo mimi nilichozungumza, target yangu ililala kwenye football. Kumbe wenzangu wakabadilisha, mimi nafikiria kwenye football, wao wanafikiria kwenye nini? Mazingaumbwe. Na ndio maana ili kutaka kujua ile mazingaumbwe, mimi ushahidi simu yangu ninao, wako wachambuzi zaidi ya 4 walikwenda kutabiri mpaka goli ndio zilizotokea kwamba Yanga anashinda goli 3, kweli kashinda goli 3.
Kwa Yanga kufunga Mazembe ni mazingaombwe.
Kwangu mimi mazingaumbwe.
Kwa Yanga hajawahi kumfunga Mazembe mpaka
Nasema mechi ile mimi mazingaumbwe. Mbona nataka kulazimisha mechi ile ni mazingaumbwe? Kwa hiyo kauli ya kuniumbua mimi haipo, kwa sababu mimi target yangu na focus yangu kwenye mpira. Kumbe wenzangu wamegeuza mpira wamepeleka kwenye mazingaumbwe.
sawa, kuelekea mechi ya Al Hilal.
Wanafungwa tu shehe, wala usipate tabu. Wanafungwa tu. Wanafungwa tu.
Yanga.
Hey. Na ishara kwanza Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa, kabla ya Ijumaa, maneno yangu anayasikia na atayakubali na dua zangu, anafungwa Dar es Salaam Africans.
Kisugu, ogopa Mungu na teknolojia.
Nasema anafungwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, anafungwa.
Lakini Yanga ameshawahi kushinda ugenini kwa akiwa na tension kubwa.
Kwani mimi nimekatalia kwamba hawezi kushinda ugenini? Ila nimesema na mechi ile na Al Ahly Omdurman anafungwa. Kwani unachomia nini wewe Yanga? Wewe si mwandishi?
Kwa nini unaamini Yanga anafungwa?
Mimi naamini kwa sababu Yanga anafungwa kule unaenda kucheza kampika wa kweli mazingaombwe hamna.
Kwa Yanga yeye anashinda kwa mazingaombwe.
Kuna mechi Yanga anashinda kwa mazingaombwe, wewe uone kama juzi na Mazembe. Kwa hiyo mimi najua, ngoja niwaambie, mimi ndani ya nafsi yangu sijawahi kukaa kuiombea dua Dar es Salaam Young Africans. Na sitaiombea. Sio mimi tu, hata rafiki yangu wa karibu Engineer Hersi hawezi kukaa kuiombea dua Simba ishinde.
Anaiombea, mbona anasemaga kwenye media?
Kwa hiyo sisi, wewe unamjua kuliko mimi. Kuna kusema na nafsi ni vitu viwili tofauti. Wewe unategemea leo Alex Ngaya anaweza kukaa kaiombea dua Simba ishinde? Wewe unategemea leo Alwatani Hamza anaweza kukaa kuiombea dua Simba ishinde? Wewe unavyofahamu Ali Kamwe anaweza kukaa kuiombea dua ishinde? Wewe mbona unalazimisha mimi niombee dua Yanga tu? Mimi haiwezekani shehe. Mimi njoo na nyundo ndio na bunduki kuiombea dua Yanga mimi haiwezekani. Na ikatokea siku bahati kawa anacheza Land Cruiser 11 na Yanga watu, mimi niko upande wa Land Cruiser. Wewe mbona unalazimisha?
Taifa hutaki.
Utaifa kwenye vilabu haupo. Na ndio maana leo ukitaka kujua utaifa haupo, nenda kamwangalie Aucho akicheza na bendera ya nchi gani kwenye mkono wake.
Uganda.
Sasa mimi naambia niweke utaifa kwenye vilabu mimi chizi. Kwenye vilabu utaifa haupo. Yaani leo nyinyi waandishi wa habari mmekuwa wachungaji wazuri na mashehe, mnahubiri sana utaifa, si ndio? Mbona mkusimama juzi timu ya taifa inacheza kule Zanzibar kule ya bara, mkusimama kwa kuhubiri haya? Mbona mkwambia Tanzania tuendeni tukasimama kwenye utaifa, taifa letu linacheza? Yaani leo Yanga inacheza Mauritania ndio mnahubiri sana kwamba utaifa. Acheni unafiki bwana. Acheni uzandiki huu. Mbona mnakuwa washarati nyinyi? Katika vilabu utaifa haupo. Kila mmoja pambane na hali yake. Leo tunaweka taifa. Sasa kama utaifa mnautaka, nyinyi si waandishi, andikeni barua kwenye Wizara ya Michezo na Utamaduni. Muombeni Mheshimiwa Kagamba, mwambie vilabu vinavyocheza tupige mwimbo wa taifa. Si utaifa upo?
Haiwezekani.
Tukampigie taifa sasa Aucho, tukampigie nyimbo ya taifa.
Si klabu ambayo inatoka nyumbani.
Leo si tukampigie mwimbo wa taifa Baleke, hata mpira acheze na kaa kwenye viti, si ndio? Nyinyi ndio mnataka tukaite huo taifa. Mimi Ali Omari Mikoi almaarufu Kisugu, kwenye vilabu taifa mimi sina.
Na huwezi kuombea dua ya.
Hey, ila mimi kwenye timu ya taifa
Siku utaficha wapi sura yako ukiona Yanga wamefuzu kwenda robo finali?
Mazali hapo anaweza kutokea tu, hakuna sababu wala kuficha sura. Mazali kwani hatokei?
Kwa nini useme ubora wao utasababisha wafuzu?
Nani bora?
Yanga.
Wewe timu bora hapo tunaona kwenye ligi kugombana viongozi wawili tu timu inafungwa, timu bora hiyo. Wewe usitaki kunisababisha mimi niseme mengi. Viongozi tu wawili hapa wamegombana, timu haikufungwa mechi mbili hizi.
Nani na nani?
Ah, utajua mwenyewe kwani wajue.
Wamesema wanakuja kufuzwa hapa.
Sawa, wacha waseme. Ndio mwanadamu mwenye akili timamu lazima aishi kwa matumaini. Mwache waseme. Lakini ukweli unakuja unajulikana. Gusa achia klabu bingwa bye bye.
Eh?
Gusa achia klabu bingwa bye bye.
Wasemaje?
Gusa achia klabu bingwa bye bye yo.
Eh.
Hey.
Kogusa chera kwa ifanye kazi.
Gusa achia klabu bingwa bye bye. Wewe angalia ubaya ubwela anavyong'aa pale juu. Wamekuja na silaha nyamuogopi, leo imekufa. Gusa achia ligi nafasi ya pili. Gusa achia klabu bingwa nafasi ya tatu. Gusa achia klabu bingwa bye bye. Kilo kinakupiga pu pu pu.
Mimi timu yangu sio Yanga Africa.
Najua wewe, najua mimi timu yako. Wewe si JKT Queens. La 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 la. Nyamaza kulia.
Kisugu umemwona winga?
Nani?
Young Africans wameshusha winga kutoka AS Vita.
Nimeona sio winga, tuna beki nimemuona anacheza. Beki ya kulia naye kutoka Singida Big Star. Anaitwa nani yule?
Yupi?
Beki yule msajili. Mdogo wangu Patrick nani?
Patrick Israel Mwenda.
Nimeona. Nimeona. Sio anacheza? Nimeona. Nimeona.
Bado hajaanza kucheza lakini.
Ah. Nimeona shekhe. Anacheza lini?
Sasa mechi si bado nyingi Kisugu.
Ah, washamtangaza wamemsajili.
Kwani kuona posti zao. Huyo mchezaji wa winga wa kigeni wakirudi wakishafuzu.
Kwa hiyo kumbe habari zako zote, habari zao wewe unao. Kama kuna winga amekuja wewe unayo. Kabla winga hajatangazwa wewe unajua.
Sasa walimuonesha pale AS Vita Congo.
Anatoka timu gani? Washakuja wengi hapa shekhe. Na wengine sasa hivi akina Baleke wanatoka vile vile Kongo kule kule si vita, wanakaa juu sasa hivi wanafuta jasho kama mimi tu.
Ili kushangaza kumuona Baleke anaondoka kwenye mfumo na Yanga.
Ah, wewe wenyewe ndio na maamuzi. Wewe wenyewe ndio wenye maamuzi, mimi hawezi kunishangaza. Wewe wenyewe ndio wenye maamuzi, hawezi mimi kunishangaza.
Ndugu yako bwana mzee wa Kudere Kado Momo alisema kumfananisha Chama na Ahoua ni ujinga. Chama ni daraja la juu kabisa. Ahoua ni mchezaji ambaye ukitoa magoli yake na assist zake huwezi kuona performance yake. Una lolote la kumwambia mzee wa Kudere?
Kwanza mimi naheshimu mawazo yake kwa sababu kila mmoja anakuwa na mtazamo wake, na Mwenyezi Mungu huyu ufundi wake, kila mwanadamu unapomuona kwamba amempa uzuri wake, lakini pia amempa madhaifu yake. Kwa ni ngumu sana mwanadamu kwenda kumhukumu mwanadamu mwenzio dhahiri shairi ukiona kwamba haya ndio mapungufu yake. Kikubwa ni kumtakia heri na kumuombea na kubaliana kile ambacho anafanyaje anacho kizungumza. Lakini kabla hujarudi kwenye rekodi sahihi za miaka mitatu, rekodi inaanza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Nenda katafute rekodi ya Clatous Chota Chama siku ya kwanza ya Simba mpaka miezi mitatu minne ya Simba. Nenda katafute rekodi za Ahoua, si ndio? Siku ya kwanza Simba, miezi mitatu minne ya Simba. Kwa sababu leo unapokwenda kutafuta rekodi za Chama unakwenda kuchukua miaka mitatu uliofanyaje iliyopita. Unapokwenda kutafuta rekodi za Ahoua unakwenda kuzungumzia miezi mitatu uliofanyaje iliyopita. Kabisa. Mimi namjua Swaibangu, na leo tutakutana maeneo fulani kwenda kupiga biriani. Yeye mwenyewe anajua, akisikia clip atafurahi sana. Lakini tunaheshimu mawazo yake. Lakini leo tumzungumzie Ahoua kwa muda wa miezi miwili mitatu aliokaa kwenye klabu ya Simba. Namba zake unaweza kumfananisha na mchezaji gani? Huyo Clatous Chota Chama, mimi namheshimu, mmoja katika wachezaji ambao nawaheshimu kwa uwezo mkubwa, Clatous Chota Chama. Hapa nilikuwa muda si mrefu wakati mnanipigia, nilikuwa naangalia clip yake wakati tunacheza na AS Vita. Mechi ile tunafunga goli 2-1 ile. AS Vita ile unazungumzia kina Fabius Mwamba Ngoma. AS Vita ile unazungumzia kina wale nani yule alikuwa anachezaga mpaka Singida, mwenye nywele alifunga goli la mapema yule. Si ndio? Ni mchezaji mzuri.
Kazadi.
Kazadi ni mchezaji ambaye unazungumzia Muzinga, umeelewa vizuri? Unazungumzia mchezaji mzuri, lakini rekodi zake zilikwenda kukamilika kwa miaka, sio kwa masiku. Leo Ahoua anakwenda kutengeneza rekodi zake kwa masiku na kwa miezi. Sasa ukitaka kuhukumu Ahoua Kwa miezi mitatu na mtu wa miaka mitatu huwezi ukalinganisha. Lakini mimi naamini Ahoua ni kijana mdogo, ni kijana ambaye ana talent kubwa, ni kijana ambaye ameweka namba zake vizuri mpaka hivi sasa kwenye ligi ya NBC, ni kijana ambaye ameweka namba zake vizuri kwenye ligi ya shirikisho barani Afrika. Kwangu mimi ni mchezaji mzuri, lakini kwa sababu Ricardo mimi najua na mahaba Clatous Chota Chama, tunaheshimu mawazo yake.
Kisugu, watu wanazungumza Feisal and Simba fate nini? Kwa sababu kama mchezo wa mpira wa miguu unahitaji fedha na sehemu alipo anapata pesa nzuri sana yeye na watu waliomzunguka. Watu wengi huo mlango wa Simba wanaona kama itakuwa ngumu Feisal kujiunga na Simba.
Kwa mtazamo wako, yawezekana Feisal, mimi najua ni mchezaji wa Azam, ana mkataba mwaka mmoja na nusu na Azam Football Club.
So mimi
Aidha kuongeza kuto kuongeza atajua na management yake. Lakini kuna sehemu hapa nataka nijibu. Ubora wa Simba ni njia. Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba ila kwangu mimi. Timu gani unaweza kwenda Ulaya nchi kwa wepesi ukiondoa Simba?
Azam, Yanga.
Taja wachezaji watano tu moja kwa moja walikwenda Ulaya.
Yanga.
Nani?
Sasa Simba Msuva kaenda Arabuni.
Wamemuuza Yanga?
Walimuuza Defal Jadid.
Shehe, mimi nimezungumzia Ulaya. Na hilo swali nimejua huwezi kujibu. Timu pekee mchezaji aliyotoka moja kwa moja kwenda kucheza Ulaya akatokea Simba Sports moja kwa moja akwenda kwa majaribio. Anaitwa Haruna Moshi Boban, na amekwenda timu moja inaitwa Gaf If. Shehe, upo?
Lakini Yanga ameuza Shabani Nondo, unamjua?
Nasema hivi, nisikilize. Nonda kwenda Ulaya.
Shabani Nondo.
Nonda alikwenda timu moja South Africa. Hivyo vitu niulize mimi shehe. Nonda ametoka hapa, anatoka kwa Burundi. Anakuja Tanzania, anacheza Dar es Salaam Young Africans. Yanga wanakwenda kufungwa goli 4 baada ya kushangaa magorofa kwa mara ya kwanza. Nonda Shabani anabaki kule.
Kwani wakati wanaenda magorofa mjini hamna?
Wewe ngoja tulia shekhe, hivyo vitu vijui.
Mjini hamna magorofa mpaka kashakea.
Hivyo vitu wewe uvijui shekhe, niulize mimi. Kuna timu moja ya Sui Professional ile ilikuwa inaitwa pale South Africa. Nonda mpaka anafika kwenda kucheza Ufaransa, amekwenda zaidi ya nchi 7. Mimi nakupa rekodi mchezaji ambaye amepanda ndege moja kwa moja amekwenda kwenye CAF if Haruna Moshi Boban shehe. Kwa hiyo inawezekana kuja Simba sio kutafuta pesa. Kuja Simba moja kutafuta wepesi kwenda kwenye nchi nyingine. Leo hii waandishi hamtaki tu kutoa pongezi. Moja katika klabu ambayo inajua thamani ya mchezaji kumpa nafasi pindi endapo mchezaji anapopata nafasi ni Simba Sports. Leo twende tukatafuta rekodi nzuri. Simon Msuva mpaka anaondoka Yanga shehe, mbilinge lake Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua. Na hiyo imesababisha mpaka wakala wake kususa. Msuva kwenda zake kwenda kucheza mpira nje kuuzwa Aljadidi, mpaka wakala wake alikuwa kiongozi wa Yanga kafukuzwa. Wewe unajua hilo? Kwa nini kamuuza? Unajua hilo? Unajua yule katibu yao aliondolewa Dar es Salaam ngapi kwa sababu ya kumuuza Msuva? Unajua hilo? Yule nani yule mwanasheria yule? Tibolo, unajua hilo? Au nyinyi mnataka situonge mengi? Wewe unajua aliyemuuza Mrisho Alfani Ngasa kumpeleka Azam siku hiyo aliondolewa na Yanga yenyewe akajiuzuru. Wewe unajua hilo? Mbona hamsemi? Au hamjui haya? Basi nitafuteni kwa wakati wenu nije kupeni historia hizi. Kwa hiyo inawezekana Faisal Salum akashawishika kwa sababu akajua na kwenda kwenye timu sahihi ambayo nikipata nafasi ya kwenda nje naweza kwenda nje. Lakini mimi najua Faisal alikuja kuchezea Simba ni ngumu kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mkataba na klabu yake Azam Football Club. Lakini ukiniuliza nafsi yangu nisiwe mnafiki, namtamani kwa sababu ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa.
Kama hatocheza Simba Feisal atakuwa amekosea.
Malengo yake, target yake. Kwa hiyo mwenyewe akiamua kwenda kucheza Singida Black Star, mimi nimkataze? Faisal ni mtu mzima, ana maamuzi yake. Lakini mimi naamini Faisal anaangalia kari ya maisha yake ya baadaye. Mimi naamini leo Faisal naye ndani ya nafsi yake anatamani atoke nje ya Afrika Mashariki ndiye akacheze mpira. Nimwambie tu mdogo wangu Faisal, sehemu sahihi itakayemtoa yeye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, Simba Sports Club. Inshallah kauli anaisikia. Iko siku utakuja kunioji yale uliyosema yametimia kwa Faisal. Lakini mimi namuombea dua Faisal. Na kubwa ushauri wangu namuomba sana Faisal afocus kutoka ndani ya nchi. Tunahitaji kuongeza wachezaji wa kimataifa pindi endapo anapokuja kuitumikia timu yetu ya taifa kutoka nje.
Feisal akirejea Yanga atakuwa yuko sawa pia.
Ya, yuko sawa maamuzi yake. Kama mwenyewe ameshakumbuka ugali na sukari, si mkataze. Kama mwenyewe amekumbuka ugali na sukari, si tumkataze arudi. Hey.
Young Africans.
Yes, arudi. Na nikumbusha mchezaji mmoja anaitwa Cristiano Ronaldo, wakati anatoka Manchester United na kwenda Real Madrid, si ndio? Aliporudi tena Manchester United akasema wakati naondoka yale niliyoacha nikafikiri nikirudi yale mambo yamebadilika, kumbe mambo nimeyakuta, basi mwache arudi.
Kisugu, leo kuna bonge moja la mechi kati ya TP Mazembe na USM Alger inachezwa pale Arabuni. Dua yako inatamani timu gani ishinde?
Anashinda MC Alger. Anashinda kwa uwezo mkubwa, tena anashinda zaidi ya goli tatu. Mapema tu MC Alger anashinda.
Sasa hiyo ramli sasa.
Naam?
Hiyo si ramli sasa unaopiga.
Kwa nini imekatazwa? Utabiri upo shehe. Yusuf usihofu, mchukulie Mariam mkeo, naye atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atapata mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Emmanuel, kwa maana Mungu pamoja nasi. Baada ya siku ya 8 ya kutahiriwa, jina lake aliitwa nani? Utabiri upo. Upo shehe.
Kwa nini hutaki Mazembe ashinde?
Naam?
Mazembe. Kwenye nyimbo yetu ya taifa kuna Mungu ibariki Afrika.
MC Alger wako Ulaya.
Wako Afrika.
Basi mimi ndio niko huko kwa MC Alger.
Lakini Mazembe ni karibu, ni Kongo ni karibu yetu na sisi kuliko Arabuni. Kule kaskazini.
Ah, ukaribu sasa unaozungumzia wewe. Mimi leo niko MC Alger. Shehe wale wamba soma siala. Wana pointi ngapi sasa hivi?
5 8.
Ukiongeza 3 za leo, ukiongeza 3 za Dar es Salaam.
Kwa hiyo akija Dar es Salaam anamfunga Yanga.
Ah we. Unaona ule mambo moto wake. Hatari.
Kwa hiyo anachukua alama 6.
Kabisa. Hizi mimi na hakika shehe. Kabisa, ni wala mashaka nazo sina. Mwamba anachukua pointi 6 yule. Anachukua leo nyumbani na mechi iliyobakia mwisho kokote nikocheza na kwenda kuchukua pointi.
Sasa Kisugu, waambie wana Yanga, waambie wana Simba. Kundi la Yanga nani na nani anavuka?
Kundi la Yanga wawili tunavuka. Atakayeongoza Al Ahly Omdurman, atakayemfuatia MS Alger.
Watatu.
Kundi la Simba atakayeongoza Simba Sports, atakayemfuatia Constantine. Biashara imekwisha shehe. Ah, wewe kundi lako.
Kwa hiyo mnarudi kuimba waamini macho yao au siku za Mungu.
Wala kwanza mimi nawashukuru sana, shukuru sana kwa kazi kubwa waandishi mnafanya, kwa kazi nzuri. Lakini waombe tu mashabiki wa Simba tuendelee kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda kufanya vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri. Kimsingi lazima tuseme mechi tunayocheza ni ngumu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini kwamba tutapata matokeo mazuri.
Shukrani.
Haya, asante.